Bila wasiwasi, nina imani nawe.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki. Habari za weekend, habari za weekend. Lakini pia ninaamini kwamba Mungu amekutunza na ninatarajia kuona kwamba Mungu anaendelea kukutunza na kukubariki katika wiki hii inayoanza. Wiki hii ninasukumwa niseme na wewe kwa habari ya imani. Na katika eneo hili nataka kuweka msisitizo katika swala la imani. Yamkini umeshasikia sana mafundisho yanayohusiana na imani, lakini nikuhakikishie hili litakuwa ni tofauti kwako. Utakapolifuatilia basi utaona jinsi gani imani yako inavyokuwa sharpen, inakuwa kali na kukua kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa akikuhudumia. Na somo la wiki hii ambao tunataka tuone tukajifunze zaidi ni mafundisho kuliko maombi, lakini maombi yatakuwepo ndani yake, ni hili: ijue siri ya imani kupitia aina za imani zilizoandikwa katika Biblia. Ijue siri ya imani kupitia aina za imani zilizoandikwa katika Biblia. Andiko letu kuu tutakalokuwa tunatembea nalo ni Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 9 inayosema, wakiishika siri ya imani kwa dhamiri safi. Wakiishika siri ya imani kwa dhamiri safi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaona hapo imetuambia kuna siri ya imani. Ukiwa unafuatilia Biblia utagundua kwamba Mungu kaisisitiza sana imani kwa namna ya tofauti. Kuna mahali mpaka anasema tendo lolote utakalolitenda pasipo imani ni dhambi, mpaka ameiunganisha imani na dhambi. Sehemu moja inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani imefika wakati Mungu anaweka imani kuwa kipimo cha wewe kumpendeza yeye. Lakini sehemu nyingine katika imani hiyo hiyo Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisitasita moyo wangu hauna furaha naye. Kiasi kwamba unaweza kuwa ni mwenye haki, tena ni mwenye haki wa Mungu, lakini Biblia inasema kumfurahisha Mungu kwako ama kuto kumfurahisha Mungu kwako hakutokana kwamba wewe ni mwenye haki. Kunatokana wewe ni mwenye haki lakini unaishi kwa imani. Imani imewekewa kama kigezo cha mtu kumfurahisha Mungu ama kuto kumfurahisha Mungu. Sasa unakuja kuangalia kwa nini imani imewekewa hayo. Kuna nini katika imani kiasi ya kwamba imani inasisitizwa hivyo katika Biblia? Ndipo ninapokuja na somo hili lisemalo ijue siri ya imani. Kumbe kuna siri katika imani ambazo hizo siri ili kusudi uzijue ni rahisi kuzijua kama utaanza kuangalia aina za imani zilizoandikwa ndani ya Biblia. Kwa hivyo nataka tuone tukaangalie aina za imani zilizoandikwa katika Biblia, halafu zile aina za imani zitusaidie kujua kilichoko ndani ya imani kama siri, na ile siri tukiingamua basi tukaishi katika viwango vya aina ya juu. Leo nataka tuangalie aina ya kwanza ya imani, inaitwa imani haba. Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 33. Ili kusudi kupunguza muda, nataka utaisoma mwenyewe, lakini mimi nitaielezea. Ni habari inayohusiana na siku ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni upande wa pili wa bahari. Ule mstari wa 22 unasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Kwa huu mstari wa 22 unatuonyesha ni kwamba Yesu aliwalazimisha. Pigia mstari neno aliwalazimisha. Aliwalazimisha wanafunzi wake waende ng'ambo ya pili. Wakati wanakwenda kwenye ile safari, Biblia inasema ghafla upepo ukatokea, ukaanza kukipiga chombo, kikaanza kuyumbayumba kiasi ya kwamba kinataka kuzama, na walikuwa katika hofu kubwa, hali ambayo iliwapelekea wahisi kama lazima watakufa. Kwa neema ya Mungu, ghafla Yesu akaonekana akiwa anatembea juu ya maji, akiwafuata pale kwenye kile chombo. Biblia inasema na walipokuwa wakimuona kwamba anakuja, walianza kuhisi labda sio Yesu, labda ni mzimu wake, labda ni roho yake tu, sio yeye, kwa sababu hawakutarajia kuona mwanadamu awe na uwezo wa kutembea juu ya maji. Biblia inasema Yesu akawaambia ni mimi. Alivyowaambia ni mimi, Petro akamwambia hivi, ule mstari wa 28, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Na Biblia inasema Petro akaruhusiwa na akatembea juu ya maji. Ule mstari wa 29 akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Mstari wa 30, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Na walipopanda chomboni upepo ulikoma. Nisikilize kwa makini vizuri. Yesu akasema, ewe mwenye imani haba. Nisikilize kwa makini vizuri sana. Pointi ya kwanza, kupitia stori hii ya neno imani haba inatuonyesha kwamba kuna mapenzi ya Mungu ambayo mimi na wewe tunapaswa kuyafanya katika maisha yetu, na tunapokwenda kuyafanya tusione shaka. Siri ya imani tunaoipata kupitia stori hii ambayo mwisho wa siku imedhihirisha kuna kitu kinachoitwa imani haba ni kwamba kuna mapenzi ya Mungu kwa maisha yako, yale ambayo ni yeye mwenyewe ndiye amekuagiza ukayafanye, na kuna mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ambayo si yeye amekuagiza, lakini ni wewe umemuomba uyafanye na akayakubali kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Kwenye mstari tuliosoma 22 unasema Yesu ndiye aliwalazimisha wanafunzi. Kwa kulikuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba waende ng'ambo ya pili, kwa yeye kuwalazimisha. Si wao walimuomba, si wao walikuwa chanzo, ni Yesu ndio alikuwa chanzo cha wao kutembea. Wanatakiwa kutembea kutoka pale walipo waende kwenye ng'ambo ya pili ya bahari, na Yesu ndio aliwalazimisha. Kwa hivyo si kitu ambacho ni wao wamekianzisha, ni Yesu mwenyewe ndio amekianzisha, ambacho ndicho kitu ambacho Wakristo wengi tunatamani tuone kama mapenzi ya Mungu yawe yale ambayo Mungu katuambia tufanye, ametulazimisha, ametusukuma, ametuvuvia tuyajue. Lakini ukiangalia Petro hakuambiwa na Yesu kwanza atembee juu ya maji. Petro ni yeye mwenyewe ndio alitaka atembee, akamwambia ikiwa ni wewe niamuru. Kwa hivyo Petro ndio akaanzisha swala la kutembea juu ya maji kwa Petro, yeye mwenyewe ndio aliyolianzisha na Yesu akamruhusu. Ingekuwa sio mapenzi ya Mungu, Yesu asingemkasirikia Petro pale alipoonyesha kuzama kwa kuona upepo na akaanza kuogopa. Asingemkasirikia Petro kwa sababu Yesu angesema, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliogopa? Inaonyesha Yesu alikuwa anatamani aone Petro akiendelea kutembea juu ya maji, japokuwa si jambo ambalo amelianzisha Yesu, ni jambo ambalo amelianzisha Petro. Nikuulize swali, ukiwa unafanya jambo ambalo huna uhakika ni la Mungu ama sio la Mungu, huwa unajisikiaje hali yako ndani ya moyo wako? Je, unaona kwamba ninapitia majanga, ninapitia shida, ninapitia matatizo, ni kwa sababu si Mungu aliyoniambia, labda si mapenzi ya Mungu? Ni mahusiano mangapi ambayo umeyavunja kwa kuhisi labda si mapenzi ya Mungu? Unatamani mpaka usikie Mungu amekwambia huyu ndiye. Ni kweli kuna mapenzi ya Mungu hapo Mungu anakuambia huyu ndiye, ama nenda, ama fanya, kama alivyowaambia hawa watu na akawalazimisha waende ng'ambo ya pili. Lakini kuna mambo ambayo unao uwezo wewe wa kuyaanzisha mbele ya Kristo na yakakubalika, na usipowafanya katika imani ukaanza kuogopa na kuyumba, Mungu anakasirika kwa sababu hilo jambo nalo pia ni mapenzi yake. Ni mapenzi yake kwa maana gani? Ikiwa tu hilo jambo likifanikiwa litaleta utukufu wa Mungu, hata kama si Mungu ambaye alikuambia ulianzishe, ni wewe ndio uliomba ulifanye, uwe na uhakika hilo pia ni mapenzi ya Mungu, kwa kuwa litaleta utukufu wa Mungu. Kwa siri ya imani hapa ni nini? Nenda ukafanye, na usiyumbe na usisite na usiogope, kafanye kwa imani. Inawezekana hukusikia sauti ya moja kwa moja Mungu amekwambia, ama inawezekana umesikia sauti ya moja kwa moja Mungu amekwambia, lakini ikiwa yote aidha Mungu amekwambia ama hujasikia, umetenda mwenyewe, lakini kama mwisho wa siku matukio na matunda ya hayo unayofanya yataleta utukufu kwa Mungu, tenda kwa imani bila kusita. Yote hayo ni mapenzi ya Mungu na songa mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo ndio siri ya imani. Una uwezo wa kuanzisha jambo ikiwa linaleta mapenzi ya Mungu, usiogope, enda nalo, songa nalo mbele, hata kama huna uhakika Mungu amesema ama hajasema. Na yapo yale Mungu aliyosema, akiyasema yatekeleze. Jambo la pili, kwenye siri ya imani hii. Siri nyingine ya imani tunasoma hapa kwenye historia ambayo ilileta jina la imani haba, inatuonyesha kwamba jambo lolote la mapenzi ya Mungu, ama ni lile ambalo Mungu alikuanzishia yeye, ama ni wewe ndio umejianzishia, lakini litaleta utukufu kwa Mungu. Lolote la Mungu huwa linapitia changamoto. Upepo ulikuja kuwapiga, japokuwa ni Mungu, ni Yesu ndio alikuwa amewalazimisha waende ng'ambo ya bahari. Na upepo ulimpiga Petro, japokuwa ni Petro mwenyewe alitaka kutembea juu ya maji. Lolote, aidha ni Mungu amekwambia ama umejifanyia mwenyewe, uwe na uhakika huwa linapitia katika misukosuko na majaribu. Kwa hiyo usije ukasema kwa kuona kwamba napitia misukosuko ukahisi labda sina mapenzi ya Mungu. Yote aidha Mungu amekulazimisha ama wewe ndio umelianzisha, yote hupitia misukosuko. Upepo ulipiga chombo walichokuwa nakisafiria. Biblia ndio inasema wakati upepo unapiga, ulipiga chombo hata kabla Petro hajatembea juu ya maji. Ulipiga chombo hata kabla Yesu hajatokea. Na kabla Yesu hajatokea, safari ile ilikuwa ni mapenzi ya Yesu. Yesu aliwaambia nendeni, akawalazimisha, lakini bado upepo ulipiga. Na hata Petro alipokuwa akitembea juu ya maji bado upepo ulipiga. Maana yake ni kwamba usije ukaliacha jambo ukifikiri basi mapenzi ya Mungu kwa kigezo tu cha kwamba napitia changamoto. Ukifikiri kwamba eti kingekuwa ni cha Mungu nisingepitia hizi changamoto. Hapana. Hata ambacho ni cha Mungu bado unaweza ukapitia changamoto. Hata kile ambacho wewe umekianzisha bado pia unaweza ukapitia changamoto. Kilicho cha msingi ni nini? Kaza hadi mwisho. Japokuwa changamoto zipo, kaza hadi mwisho. Changamoto ni nini hapa? Ilikuwa ni upepo wa bahari. Majaribu nini hapa? Ilikuwa ni upepo wa bahari. Halafu angalia jinsi kitu kingine cha tatu. Biblia inasema kwamba wakati Petro anatembea juu ya maji, my God, baada ya kumuona Yesu, na wanafunzi wote wameshamuona Yesu, Yesu hakuhangaika kuuzuia kwanza upepo. Utagundua kwanza walianza kumstajabia, ni yeye ama sio yeye. Petro alivyoanza kutembea, upepo ulikuwepo pale pale. Na alivyoanza kutembea, upepo bado upo. Kilichotokea ni kwamba alivyogeuka kuutazama ule upepo, ndipo akaogopa, akazama. Upepo uko pale pale, na Yesu akaenda kumuokoa na akaanza kushughulika na imani zao kwa kumwambia Petro, kwa nini umeogopa ewe mwenye imani haba? Wakati huo Yesu bado hajaukemea upepo. Upepo uko pale pale. Maana yake ni nini? Ukikutana na changamoto wakati unatekeleza kitu kinachoitwa mapenzi ya Mungu, Mungu akikutokea katikati ya zile changamoto, haanzi kwanza kuzuia zile changamoto. Ataanza kwanza kushughulika na hali ya moyo wako na hali ya imani yako. Unapopitia changamoto, usifikiri ya kwamba Mungu akikutokea ataanza kuimaliza kwanza ile changamoto. Hapana, ataanza kwanza kushughulika na moyo wako na nafsi yako katikati ya ile changamoto ikingali ipo bado. Ni kwa nini? Ni kwa sababu changamoto zinatusaidia kututengenezea imani. Majaribu ni mtaji wa imani. Kwa hivyo Mungu akiwa anashuka kwako, kwanza ataanza kushughulika na roho yako na nafsi yako. Kwa katikati ya changamoto hizi bado Mungu anaweza akawa na wewe na bado Mungu anaweza akakuokoa baadaye, lakini kwanza ashughulike na moyo wako, uwe na imani kwanza. Yesu akaamua kukasirika na imani haba hata kabla hajazuia upepo. Ningetarajia angeuzuia upepo ili wakina Petro atembee juu ya maji bila kuwa na wasiwasi, lakini alikuwa anataka kuwatrain, kuwafundisha kwamba majaribu ni mtaji wa kutengeneza imani. Ina uwezo wa kukutengenezea imani. Wakati bado majaribu yapo, Mungu atashughulika kwanza na imani yako. Ndio maana kwa sasa Mungu bado anajishughulisha kwanza na imani yako. Unaona vitu vinazidi kuwa vingi, unaona majaribu yanakuwa mengi, unaona mapito yanazidi kuwa mengi, na unaona kama vile Mungu amekaa kimya. Hapana, hajakaa kimya, bali yuko anatengeneza msuli wa imani yako, na hapo atakapokutoa katika hilo jaribu, uwe na nguvu ya kufurahia baraka ambazo utakuwa umezipata baada ya kushinda majaribu, na mtu yote asije akakuondolea zile baraka. Utaziona ni baraka ambazo Mungu amekupatia na utazithamini kwa sababu ulishindana katikati ya majaribu na umetoboa ukiwa salama. Mungu anashughulika kwanza na nafsi yako, na baada ya hapo pointi ya nne, ndipo Yesu akatuliza upepo.
Na alipotuliza upepo, pale pale bahari ikawa shwari na wakafika ng'ambo. Yesu atamaliza jaribu lako ukiwa umekaribia mwisho. Ukikaribia mwisho atamaliza huo upepo na utaona ng'ambo na utafika salama na utaona baraka. Na jambo la tano la mwisho kabisa, kabla sijakuombea kwa habari ya imani, unagundua Yesu alimwambia Petro, kwa nini uliona shaka? Na singine kwenye Biblia ukisoma kwa mfano Mathayo 8:26, akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Unaona? Na pale alimwambia Petro, mbona umeona shaka? Kwa dalili ya imani haba, mtu mwenye imani haba ni pale ambapo unaogopa, unaona shaka unapoona majaribu. Ukijigundua ni mwoga, unaona shaka unapoona majaribu, ni dalili ya kwamba imani yako ni haba. Kwa hivyo nataka uongeze nguvu, nataka uongeze nguvu katika imani yako. Hebu usiyatolee macho sana majaribu unayopitia. Mwamini Mungu ya kwamba hapo ulipo anatengeneza njia na siku moja utaiona ng'ambo ya pili ya baraka zako. Mungu akubariki unapoendelea katika imani na kuona kwamba utayapata yote ambayo Mungu amekuahidia. Na kuombea baraka sasa. Bwana Mungu, naachilia baraka juu ya mtu huyu, imani yake ikue na aone ng'ambo ya pili ya bahari, avuke bila shaka, bila woga, na kila anachokisubiria kwako Mungu umpatie, akipate bila kuchoka, kwa jina la Yesu, akipate. Na ule upepo wa mtu huyu ambaye amekaribia mwisho, nina uzuia kuanzia sasa, pawe shwari katika jina la Yesu. Na kila anachokitamani akipate, anachokuomba akipate kwa miaka mingi, Baba na achilia neema kumpokeza, apokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Utaendelea na kujua siri ya imani kupitia aina mbalimbali za imani zilizoandikwa katika Biblia. God bless you. I love you. Ciao for today.
Na mimi nina imani na